Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Ta'abbuduhu fi ghari Hirai. Ujumbe wetu wa leo, ibada yake Mtume aliyoifanya katika jabali la Ghara Hira, kuabudu kwake Mtume katika jabali la Ghar Hira. Lamma qaraba Sayyiduna Muhammadun sallallahu alayhi wasallam al-arba'ina min umrihi habbaba Allahu ilayhi al-ibtiada an qaumihi wal-infirada binafsihi. Alipokaribia Mtume sallallahu alayhi wasallam umri wa miaka 40, Allah subhanahu wa ta'ala alimpendezeshea sana kujitenga na watu wake, walinfirada binafsihi, na kuwa pweke yeye mwenyewe, akipenda kuwa peke yake peke yake. Hakujichanganya sana na watu katika umri huo wa miaka 40. Fakana yas'adu ila ghari Hira, akawa Mtume anakwea katika jabali la ghari Hira, liyamfarida binafsihi, ili akae peke yake, wayatafakkara fi badii sun'illah, na akufikiria katika uzuri wa utengenezaji Allah subhanahu wa ta'ala na uumbaji wake. Wa kana yamkuthu fihi ayaman, na alikuwa akikaa huko kwa masiku mengi kabisa. Thumma yanzilu ila Makka, kisha anateremka kuja katika mji wa Makka. Wayatufu bilkaaba, na anakuja kutufu alkaaba, kuizunguruka. Wayazuru ahlahu, na anawatembelea jamaa, familia yake. Wayatazawadu lirihlatin jadida, kisha anajiandaa na safari nyingine ya kuelekea katika ghari Hira. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa anamwandaa mja wake, na katika kuandaliwa huko aliepushwa sana kukaa na watu ambao fikra zao ni zaidi duniani, wamezama katika dunia. Kwa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallama, kwa kuwa alikuwa anaandaliwa, aliepushwa na fikra potofu ambazo zilikuwa zimeenea katika mji ule wa Maka, na Allah subhanahu wa ta'ala kumtenga pembeni na watu ili aweze kutafakari malakuti samawati wal ardi, falme za mbinguni na ardhini. Na hili ndugu zangu Waislamu, si kwa mtume bali kwa mtu yoyote anayetaka kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Huwezi ukamjua Allah wakati wewe unajichanganya na kila aina ya binadamu, kila aina ya mtu, pasina kuchagua yupi wa kuwa naye. Lakini nafasi nzuri zaidi ya mwanadamu kuweza kuwa karibu na Allah ni pale anapokuwa fil khulwa, katika faragha, akafanya dhikri mbalimbali, akajitathmini yeye na vile ambavyo Mungu ameviumba. Atafika mahala atakuwa karibu na Muumba, kwani ataona maajabu yaliyokuwa makubwa katika uumbaji wake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema, wa fi anfusikum afala tubsirun, basi uko kutafakari msihangaike sana, hivi nyinyi wenyewe mlivyoumbwa, hivi hamuoni? Nafsi zenu Allah alivyoumbeni hamuoni? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala anataka tutulize bongo zetu, tufikirie viumbwa vyake vyote, kuanzia jamaadati, vile vitu vigumu vigumu visivyokuwa na akili, hayawanati, wanyama wote, basi na yote ambayo Allah subhanahu ameyaumba, watu waangalie. Hata katika Suratul Ghashia Allah anasema, afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, hivi hamuangalii kumwangalia ngamia kaumbwaje? Sasa kama utakuwa unaangalia macho ya juu juu tu, ndio pale hupati mazingatio yoyote. Unajua tu ni ngamia huyu, shughuli yake ni kuchinjwa na watu kula nyama. Lakini kama utatafakari, utakaa mahala peke yako ukatafakari Namna ngamia alivyo, umbile lake, anavyohimili wakati wa shida, anavyohifadhi maji katika tenki lake kubwa alilokuwa nalo, na mambo mbalimbali na miujiza mbalimbali, basi itakufikisha kujua kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Kwa hiyo ndugu zangu, tupende sana kukaa faragha wakati tunamtafuta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata yatosha kukaa msikitini na ukachukua muda saa masaa mawili ukatafakari vile ambavyo Mwenyezi Mungu ameviweka ili tuvione katika viumbwa vyake. Kwa hiyo hii ilikuwa ni namna ambavyo Mtume alikiandaliwa katika kupewa risala, lakini pia ni mafunzo kwa sisi katika kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa shukran lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.